Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine tena Mungu ametupa, tunaendelea na ujumbe wetu unaosema jambo wasilolijua watu wengi kuhusu matendo mema, na siku ya leo itakuwa ni sehemu ya 14. Jana kwenye sehemu ya 15 nikasema kuna upendo, kuna matendo mema feki na matendo mema original. Na tunaendelea kuelezea au kufafanua kuhusiana na matendo mema feki. Na jana nikawa nimekuambia kwamba kuna mtu anakufanyia matendo mema, lakini kumbe lengo lake ni kuja kukuletea madhara baadaye, au mtu mwingine anakufanyia matendo mema kama rushwa. Sasa matendo mema ambayo ni feki kwa Mungu hayakubaliki. Jana nikawa nimeongea ushuhuda wangu kwa sehemu, lakini naona baadhi ya watu wametaka nifafanue, wanasema niliongea kwa kifupi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kifupi iko hivi, mimi nikiwa darasa la pili, kati ya darasa la pili au la tatu, kuna binti moja akawa amepata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito akawa hakuweza kuendelea na shule kwa kifupi. Lakini alipokuja kujifungua, alijifungua sikumbuki, sijui kama ni kwa operation au kwa namna gani, lakini baada ya kuzaa yule mtoto, yani ukimwangalia yule binti unakuwa huwezi, yani ukisema huyu ni mkubwa unakuta moyo unakukatalia, lakini pia ukisema huyu ni mtoto moyo unakukatalia. Yani akawa yuko katikati, haonekani kama ni mkubwa, ni mtu mzima, lakini pia haonekani kama ni mtoto. Lakini licha ya hivyo tulipofika darasa la sita tukawa tumeambiwa madhara ya kujamiana mkiwa na umri mdogo. Nafikiri wengi hiyo mnaelewa. Na mimi nikawa nimesema kwamba kwa kuwa kijana wa kiume ndiye anayemfuata binti, basi mimi sitamfuata binti ili kuepukana na hayo magonjwa ya zinaa, ukimwi na mimba za kabla ya wakati, kwa ajili ya kuepukana na mambo kama hayo. Lakini sasa nilivyokuwa kijana sasa tundevu tumeotaota, nikawa sifahamu kwamba kumbe inatokea upande mwingine, kumbe wapo mabinti ambao wanaweza kututongoza sisi vijana. Sasa hilo nilikuwa silielewi, silifahamu kwa mapana na marefu. Nikawa sielewi kwamba wapo mabinti wanaweza katumia hila, wanaweza katutendea matendo mema, ila wakiwa na lengo la kwamba wafanye uzinzi na kijana wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilivyokuwa napewa vitu na tendewa matendo mema na binti fulani, nikawa natendea matendo mema, nikawa najua ni upendo, ni mtu anayejali, ni mtu anayenithamini. Kwa hiyo katika kupokea pokea zile zawadi, ndipo rafiki yangu mmoja na mheshimu sana, kakaangu mmoja ambaye anaitwa Martin, akaniambia mdogo wangu, umepewa zawadi gani? Nikamtajia baadhi katika zawadi nilizopewa, nikamtajia zawadi mojawapo. Akasema mdogo wangu hapo kuna kitu yajao yanafurahisha. Nikamwambia hapana, amenipa tu. Sasa kwa kuwa yeye ni mkubwa kwangu na anaelewa kwamba mengine hayo sio ni matendo mema, sio matendo mema original, mengine hayo matendo mema hayo yana hila ndani yake. Kwa hiyo baada ya kupewa zile zawadi, ndio ikatokea siku sasa binti ananiambia jioni lazima unikumbatie. Alafu sio tu mimi, kwanza ilikuwa ni kitu kigeni kwangu. Jioni lazima unikumbatie. Mimi nikasema we, mambo gani hayo nayaleta? Alafu kiangalia mimi nasali na yeye pia anasali. Nikaona ni kitu kigeni kwangu. Nikajaribu kubishana bishana naye. Lakini sasa unajua zile zawadi ambazo umepewa pewa zinakuwa zinaongea. Basi baadaye mimi nikafanya nini? Nikakubali. Nikamkumbatia, nikambusu. Sasa mimi wazo langu ambalo lilikuwa linakuja, je, watu kama kuna mtu maana ilikuwa ni mtaani, sio sehemu ya kificho, ni mtaani tu, ni kwenye mtaa. Basi baada ya hapo nikashangaa jioni ananipigia simu, anasema bwana, ulivyonikumbatia vile ndevu zako zilivyo ni kwangua kwenye mashavu yangu, nimejisikia vizuri, yani nimepata hisia nzuri sana. Sikawa bado Nikawa sijaelewa lengo lake ni nini, lakini kitendo cha kuniambia vile mara kwa mara ikabidi nishtuke kwamba huyu lengo lake sio zuri, atakuwa na malengo mabaya na mimi. Kwa hiyo hapo sasa ndio nikaanza kuwa na tahadhari. Kulipotokea hata siku nyingine binti tena mwingine tofauti na huyo kunipongeza, pongezi zikawa nyingi. Mtumishi unahubiri vizuri, mtumishi unafanya kazi vizuri, mtumishi una bidii kwenye kazi, mtumishi una bidii kwenye neno la Mungu, mtumishi una bidii kwenye kumtumikia Mungu. Yaani unafanya vizuri sana, yaani wewe unanibariki sana moyo wangu, unaona. Anakupongeza yaani anapokupongeza unajua kwa sababu sio wa kwanza kukwambia hivyo, unajua kwa sababu hata wanaume hata watumishi wa kiume wanakuambia, hata viongozi wa kanisani wanakuambia kwamba una bidii, una moyo wa ibada, kwa sababu wanakuambia mara mara kwa mara. Basi unajua na huyu binti naye ni sehemu ya pongezi kama anazopokeaga kwa wababa, kwa wamama, kwa wakaka, unaona. Unajua hata huyu binti naye itakuwa ni sehemu ya pongezi zile, lakini sasa unakuja kuangalia kumbe huyo binti naye ana lengo lake jingine, naye ni kutaka kuniangusha kwenye uzinzi. Lakini nashangaa tu siku moja sema, bwana, na shida na wewe, tukutane mahali. Amenipigia simu muda wa kazi, asema mimi niko kazini siwezi kutoka. Sasa basi ukimaliza kazi. Nashangaa tumekutana naye, nimeenda hapo aliposema tukutane. Ninashangaa nakutana na yale yale tena, naye anataka nimkumbatie. Sasa kwa sababu ilishatokea ile mara ya kwanza, nikawa nimejifunza, nikakataa, nikasema hilo ni jambo haliwezekani. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Tukabishana bishana pale, nikaona huyu lengo lake ni lile lile kama yule mwingine. Ikabidi mimi nifanye nini? Niondoke na kuachana naye. Kwa hiyo unaweza kaona mtu kuna mwingine anakutendea mema, hana nia mbaya, yani wema wake, yani ana moyo mweupe kabisa, hana hila yoyote. Lakini sasa huo wema ambao hauna hila yoyote ndio wema ambao unatakiwa na Mungu. Lakini ule wema ambao una hila hautakiwi na Mungu. Hautakiwi na Mungu na wala hata na wanadamu hautakiwi. Kwa sababu gani? Mwisho wake una madhara. Tukiangalia neno la Mungu hapa kwenye kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 6, neno la Mungu linamwambia, Ibilisi akamwambia, anapa akamwambia Yesu, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami mpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona hapa Yesu, hapa Biblia ukianza Luka mstari wa Luka sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, na Yesu hali akiwa amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40. Sasa hapa Yesu amejaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo haya matendo mema yenye hila ndani yake au matendo mema feki ambayo yana nia mbaya yanaweza kumkuta mtu yeyote. Huo umejaa nguvu za Mungu au haujajaa nguvu za Mungu. Kinachotakiwa hapo sasa ni ufahamu. Unaangalia haya matendo mema yamelenga nini? Haya matendo mema yamekusudia nini? Na unapogundua kwamba yamekusudia hila, ni kuyaepuka, ni kuyakataa. Tunaona hapa Ibilisi anamwambia Yesu kwamba ukinisujudia, anasema ukinisujudia nitakupa enzi yote na mali yote, kwa maana ninampa yeyote nitakaye. Hasa ukija kuangalia imeandikwa umsujudie Bwana Mungu peke yake, wala usiabudu miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaona hapa shetani yeye anataka kumdanganya Yesu. Hamwambii kwamba ukinisujudia utakosana na Mungu, hilo hawezi kumwambia. Ukinisujudia hautakuwa wa Mungu, utakuwa wa kwangu, hilo hamwambii. Unaona, anamwambia tu zile faida. Kwa kuna matendo mengine anaweza kaonekana kama ni mema, lakini lengo lake ni baya. Ndivyo ilivyo watu ambao wanaenda kwa waganga na kwa wachawi kwa ajili ya kupata mali. Wanaambiwa utapata mali, mali hizi hazina masharti, unaona. Lakini akishapokea zile mali sasa, baadaye anaambiwa mtoe mtoto wake, baadaye anaambiwa amuue mama yake au baba yake au mke wake. Kwa hiyo mwanzoni inaonekana kama ni matendo mema ya kumtajirisha, lakini mwisho wake kumbe yamelenga kumwangamiza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi katika kuishi kwangu sikujua kwamba mabinti nao huwa wanakuja kuwatega, sikujua kwamba wanakuja kuwatongoza vijana. Nikawa najua ni vijana tu ndio wanaotongoza mabinti. Kwa hiyo sikujua kwamba anavyokupongeza pongeza, anavyokupa zawadi zawadi, anakuwa na lengo la kukuangusha kwenye uzinzi. Lakini baada ya yule aliyenilazimisha nimkumbatie na kumbusu, kuniambia baada ya ndevu zako kunigusa kwenye mashavu, kuna hali fulani nimejisikia nzuri sana. Pale ndio akili zikanikaa sawa. Na kweli kuja kuangalia baadaye, nikaa nataka kufanya mahusiano, nikaa nataka kumuoa yule binti ambaye alinilazimisha nimkumbatie. Lakini kwa kuwa ninaendelea na nina maombi ya kumwomba Mungu kila siku, lakini Mungu akaja akaingilia kati akasema hapana, sio wewe huyo binti. Lakini kwa kuwa watu wananipenda, pia kuna mke wa rafiki yangu naye akawa ameambiwa kwamba hebu muonye mdogo wako asimuoe huyo binti uliyeniambia habari zake. Lakini yule rafiki yangu hakuweza kunionya wala kuniambia lolote, akasema hapana, kumwambia sasa hivi siwezi, inaonekana amekusudia nataka kumuoa. Lakini kwa kuwa Mungu ni mwaminifu, kwa sababu ninaendelea na ibada kila siku, basi ikatokea tu siku nikawa nashindwa kufanya ibada, nikitaka kuomba nashindwa, nikitaka kusoma neno nashindwa. Napomuuliza Mungu kwa nini nashindwa, akaniambia kwamba ni hayo mahusiano ambayo umeingia, huyo binti unayetaka kumuoa, sijataka umuoe huyo binti. Kwa hiyo unakuja kuangalia mimi zile zawadi zawadi zile za kupewa zile, nikaona kama ni binti anayefaa kumuoa kwa sababu ya zawadi. Kwa hiyo zilinigeuza moyo. Kwa hiyo mwanzoni ilikuwa ni matendo mema, lakini baadaye yakawa yameelekea kivingine. Lakini kwa kuwa Mungu ananipenda akaniambia hapana, usimuoe huyo binti. Nilivyokuja kumpa hizo taarifa rafiki yangu akasema, hey, hata mke wangu aliniambia nikwambie, lakini nikasema nikikwambia hautaweza kunielewa, utaona kama mimi nakuharibia. Ila kwa kuwa Mungu amekwambia wewe mwenyewe, basi nimekuelewa, fanya taratibu za kumwambia na kumwelewesha. Basi nikafanya hivyo. Kwa hiyo unaona kabisa kuna matendo mema mengine ambayo ni feki, yanakuwa yamelenga ubaya mbele yako, yanakuwa yamelenga hatari mbele yako. Ndivyo ilivyo kwenye maisha. Haya matendo mema feki nimesema yanamkuta kila mtu. Uwe na nguvu za Mungu yanakuja, uwe hauna nguvu za Mungu yanakuja. Sio hilo tu, kuna wakati fulani nilikuwa na abudu mahali, basi utakuta washirika wanaleta nyama za kuku, wanaleta nyama za kuku kule ofisini, tuko na mchungaji wangu, tukawa tunakula zile nyama za kuku. Kumbe wengine wanaleta nyama za kuku zile ili mchungaji afikirie kumuoa. Nashangaa tu baada ya mchungaji kuoa mke mwingine, kuoa, maana mke wa mchungaji alifariki, baada ya mchungaji kuoa mke ambaye tofauti na yule aliyekuwa analeta walio pamoja, tofauti na wale waliokuwa wanaleta nyama za kuku, tukashangaa wengine tu wamehama kanisa. Kwa kumbe zile nyama za kuku walikuwa wanazileta zilikuwa zina hila ndani yake, zilikuwa zina namna nyingine ndani yake. Kwa hiyo kuna matendo mengine, matendo mema mengine yanakuwa ni feki. Kwa hiyo ni vizuri sana kuyapima hayo matendo mema, usifurahie tu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivyo kwa sababu gani? Usipokuwa unaelewa, unaweza ukayaweka yote katika kundi moja, kumbe ni makundi mawili tofauti. Lakini pia ni vizuri sana kabla hujafanya matendo mema huo unahakikisha hayo matendo mema unayoyafanya hayana hila ndani yake, hayana lengo baya ndani yake. Hayo ndiyo yanayokubaliwa na Mungu, lakini mengine tofauti na hayo hayakubaliwi na Mungu. Ndio maana nakwambia kwamba matendo mema ambayo ni feki ni yale ambayo yana hila ndani yake, yana lengo baya ndani yake. Na Mungu naye anatuambia katika neno lake, anakuambia kwamba hatukosi kuzijua hila zake. Sasa hatutakosa kuzijua hila za shetani kama tutakuwa na muda tunasoma neno la Mungu, kama tutakuwa tuna muda tunafanya ibada. Usitegemee, usipende kufanya ibada Jumapili kwa Jumapili, Jumamosi kwa Jumamosi, Ijumaa kwa Ijumaa au Jumatano kwa Jumatano. Fanya ibada siku zote, omba Mungu siku zote. Hata kama kuna matendo mema ambayo ni feki, Kama unakuwa unamuomba Mungu kila siku kila siku kila siku, sio mpaka ukutwe na changamoto, basi Mungu ni mwaminifu, anaweza kuingilia kati na kukusaidia kama alivyonisaidia mimi. Nilitaka nimuoe yule binti kwa sababu ya vizawadi zawadi nilivyokuwa napewa. Hakuwa mpango wa Mungu, ila kwa kuwa ninafanya ibada kila siku, basi Mungu akasema huyu niingilie hapa hapa penye ibada. Akiona anashindwa kufanya ibada, ataniuliza kwa nini nashindwa kufanya ibada, na mimi nitamwambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona, katika kufanya kwetu ibada kila siku inatusaidia sisi kuyatambua matendo mema feki na matendo mema ambayo ni original. Na nimekwambia Mungu anataka matendo mema ambayo ni original. Asante sana, uwe na wakati mwema. Amen.